Yesu asifiwe. Basi nawasalimu katika jina la Yesu. Muda huu ni mzuri tena, tunakwenda kujifunza maneno ya Mungu. Jina langu naitwa Mchungaji Jeremiah Nsemwa, niko Dodoma Makulu. Tunakwenda kujifunza maneno ya Mungu juu ya maombi ya Yesu na maana yake. Maombi ya Yesu na maana yake. Tasoma Yohana 17 mstari wa kwanza mpaka wa 8, halafu tutaendelea hapo baadaye. Maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, sasa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwanao naye akutukuze wewe. Mstari wa pili, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, waliokuwa wako ukanipa mimi, na neno lako nimewadhihirishia. Sasa wamekujua ya kwamba yote ulionipa yatoka kwako, kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wameyapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Tumeishia mstari wa 8, lakini tutaendelea baada ya hapo. Haya ni maneno ya Yesu au ni maombi ya Yesu. Haya ni maombi ya Yesu. Tunataka kujifunza nini maana yake. Yesu aliomba kwamba Baba, mtukuze mwanao. Aliinua macho yake mbinguni na mikono yake mbinguni, akasema, Baba, imekwisha kufika, mtukuze mwanao. Maombi ya Yesu na maana yake. Ina maana kwamba maombi haya Yesu aliomba abadilishwe ile hali. Alikuwa anamuomba Mungu, neno mtukuze maana yake ni kubadilisha ile hali aliyokuwa nayo kwanza. Yesu alizaliwa kama mwanadamu wa kawaida katika hali ya chini ya umasikini, aliishi katika hali hiyo. Mahali pengine ametamka kwa kinywa chake ya kwamba mwana wa Adamu, akiwa na maana yeye hana mahali pa kulaza hata kichwa. Alitembea katika hali ya kawaida, alikuwa aishi katika hali hii. Lakini alifika mahali sasa, baada ya kufanya kazi, akafika mahali akawa anamuomba baba yake. Maombi haya Yesu ameomba yamegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza Yesu alijiombea mwenyewe, akaomba, Baba, mtukuze mwanao. Lakini nini tunachokiona hapo? Kwamba mtukuze mwanao. Lakini hii ilikuwa ina maana ya kumtukuza mwanao, maana yake ni kwamba alitaka kufika baadaye akawa anaomba mabadiliko ya hali ya maisha, mabadiliko ya hali, abadilike kutoka ile hali aliyokuwa nayo kwanza aingie katika hali nyingine. Ndio maana anatamka mahali pengine, anatamka ukiendelea kusoma mistari hii ya kwanza mpaka wa 8 hapo, ukiendelea kusoma anasema mahali pengine kwamba ule utukufu niliokuwa nao mwanzo, ninaomba sasa kabla ya kuwepo ulimwengu, anaomba sasa, akawa anauomba sasa uwepo sasa kwake, anaomba abadilike ile hali imweze kumrudia, aweze kuwa nayo tena. Sasa nini maana yake? Ni kwamba maombi haya, maana halisi ni kwamba Yesu alijiombea kwanza mwenyewe, lakini aliomba mabadiliko ya maisha yake. Maombi ya kuomba mabadiliko ya maisha ambayo tunakwenda kuyaona haya yanatokana na kazi. Lazima kigezo chake kiwe ni kazi. Unapoomba kwamba Mungu akubadilishe maisha, unapoomba kwamba umechoka na hali hii uingie hali nyingine, Mungu anakudai pia udhihirishe, useme. Yesu anasema kazi. Mstari wa sita anasema, jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Lakini mstari wa 5 anasema, na sasa Baba, Unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule uliokuweko mwanzo. Kwa hiyo anaomba, anadhihirisha kazi. Ukisoma mistari hii anaonyesha kazi aliyopewa na baba yake, sasa ameimaliza. Anadhihirisha, anamuomba Mungu kwamba kile Mungu ulichonipa, ulichonituma nikifanye, nimeshakifanya. Watu wamekujua, watu wamekujua ya kwamba wewe ndiwe, watu wamelijua neno lako. Akawa anaomba kwamba kile alichokuja sasa ameshahitimisha kile ambacho ametumwa. Baada ya hapo sasa akawa anaomba mabadiliko. Katika hili kanisa la Mungu au watu wa Mungu wanajifunza hiki kwamba mtu anapotaka kubadilika, Mungu amempa, mwingine amempa utumishi wa uimbaji, mwingine amempa uhubiri, mwingine amempa kazi mbalimbali katika ulimwengu huu kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa ajili ya kazi ya kumtukuza Mungu. Kila mmoja amepewa kazi yake, lakini hiyo kazi ambayo Mungu amekupa ndio hiyo inatakiwa kiwe kigezo sasa cha kuomba mabadiliko mbele za Mungu. Yesu anasema ile kazi uliyonipa nimeshaifanya, sasa mtukuze mwanao. Maana yake ni kwamba amefanya kile ambacho kwanza Mungu amekituma, amemtuma katika hali ya umasikini amekifanya, amekifanya katika hali ya kudharauliwa, amekifanya katika hali zote. Sasa amefika mahali sasa anataka mabadiliko. Haya mabadiliko anaonyesha ile kazi uliyonituma nimeifanya kwa bidii. Sasa kanisa la sasa au sisi watu wa sasa, kinachotakiwa sasa kukifanya ni kwamba kile ambacho Mungu ametupa tukifanye, kinapaswa tukifanye kwa bidii na tukifanye katika hali ya ukamilifu. Baada ya hapo sasa ndipo itahitaji sasa tuombe baraka kwa Mungu, tuombe mabadiliko kwa Mungu. Watu wanaomba magari, watu wanaomba nyumba, si kosa. Lakini je, kila alichokupa Mungu kifanye, umekifanya? Yesu anasema kwa kauli yake kwamba Baba, kile ulichonipa, kile ulichonituma nimekifanya kwa uaminifu. Watu wako wamelijua neno, watu wamejua kumwomba Mungu, watu wamemjua Mungu. Baada ya hapo sasa, Baba, naomba mabadiliko. Kwa hiyo mabadiliko katika maisha, Mungu aweze kukupandisha juu, uweze kufanikiwa kila unachokihitaji katika maisha yako. Angalia pia Mungu amekupa nini ukifanya. Kama Mungu aliweka huduma ndani yako, ipime ile huduma umeifanyeje. Amekutuma ukafungue kanisa, amekutuma uende ukawahubiri watu, amekutuma uende uwe mwalimu wa kwaya, amekupa huduma. Si kazi rahisi. Watu wanahitaji wengine wajue kupiga hata gitaa tu. Maisha miaka inapita wanakosa nafasi. Watu wanahitaji wengine waweze kutunga wimbo. Watu wanauliza mtu anatungaje wimbo, anatengenezaje wimbo? Lakini Mungu amekupa huduma, karama ya usimamizi. Mungu amekupa kazi. Wakati mwingine unahitaji Mungu aweze kupandisha daraja la kazi, uweze kupandishwa kule serikalini. Lakini Mungu amekupa kazi, hata kutoa fungu la kumi ni kazi, hata kufanya tu mapenzi ya Mungu imekuwa ni shida, imekuwa ni migogoro. Lakini Mungu anachokihitaji kwanza ni kile ambacho amekupa, ukifanya kwa uaminifu. Baada ya hapo ndipo unakwenda moja kwa moja sasa kuomba mbele za Mungu kwamba Mungu, kile ulichonipa nifanye, nimekifanya, nimekifanya. Kuna watu waliwahi pata shida siku moja, miaka ilipita, walipopata shida kwenye ile tatizo lao waliomba, wamefukiwa mgodini kwa muda wa mwezi zaidi. Siku zimepita, wako ndani ya mgodi. Lakini mwingine akakumbusha kwamba kwa kazi hii ana watoto, anategemewa na familia yake. Akawa anamkumbusha Mungu katika giza lile, anamkumbusha Mungu katika hali hiyo ya shida ya kukata tamaa. Anamwambia, lakini Mungu, nilikuwa natoa fungu la kumi kwa kazi hii, lakini Mungu niliahidi nitafanya hiki na hiki na ninafanya kwa uaminifu. Uaminifu unaweza ukakufanya maombi yako yasikiwe zaidi mbele za Mungu. Mipango yako na Mungu usiache kuifanya. Kwa hiyo Mungu anatazama pia kazi yake. Unapoomba kitu, unapotamka jambo kwa Mungu, Mungu pia anatazama kazi yake aliyokutuma. Siku moja nikaongea nikasema, kama mtoto unaye nyumbani hafanyi, kila unachomtuma hafanyi, unachomtuma hafanyi, saa nyingine anatia hasara zaidi. Huwezi ukaweka tegemeo kwa mtu wa namna hiyo, na huwezi ukataka kumpa hata mtaji mtoto wa namna hiyo, na huwezi ukaweka kitu chochote kile cha maana na cha nguvu, maana tayari kile ambacho umempa afanye hakifanyi, matokeo yake anatia hasara zaidi. Wapo watu wako makanisani, kazi yao ni fujo, kazi yao ni maneno, simu nazo zimekuwa migogoro, kutumia watu ujumbe wa ajabu wa kukatisha watu tamaa, kutumia watu ujumbe wa ajabu wa kuwavunja watu moyo. Lakini Mungu anahitaji ufanye nini? Angalia kile anachohitaji Mungu ufanye, then baada ya hapo sasa ndipo uanze kuomba mabadiliko. Yesu anasema mimi nimekutukuza duniani. Huu mstari anasema mimi, mstari wa 4, mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa. Mstari wa 4, Yohana 17 mstari wa 4, mimi nimekutukuza duniani. Ni kazi aliyotumwa na Mungu kwamba nenda dunia ili watu waweze kunitukuza mimi. Amekuja amefundisha watu wamemtukuza Mungu kwa njia ya Yesu Kristo aliye hai.
Baada ya hapo pia B anasema hali, mstari wa 4 ule ule 17 anasema hali kazi ile nimeimaliza, hali kazi ile ulionipa niifanye nimeifanya, nimeimaliza. Mstari wa 5 anasema Baba, anasema na sasa Baba unitukuze. Neno kutukuzwa maana yake ni kubadilisha sasa ile hali ya maisha, lakini anaongea kigezo kwamba ile ulionipa Baba nimeifanya, ile ulionipa nimeifanya. Haya ni maombi ya Yesu, anaomba kwa Mungu, anaomba kwa baba yake, Baba sasa nitukuze. Lakini pamoja na hayo anakwenda kwa kigezo kile, ile kazi ulionipa nimeifanya. Kwa hiyo tumeokolewa, tumekombolewa na Mungu, kila mmoja ndani ya kanisa la Mungu, kila mmoja pale alipo ametumwa na Mungu jambo afanye. Hesabu makosa uliyoyafanya, jiangalie, jitathmini. Unaweza ukaona ni mengi kuliko kile ambacho cha Mungu alichokutuma ukifanye. Kwa hiyo tumeitwa watu wa Mungu kwa makusudi, tumeitwa watu wa Mungu kwa malengo mazuri ya Mungu. Kwa hiyo kikubwa kinachotakiwa, angalia Mungu amesema ufanye nini, ni kitu gani, ni huduma gani ameiweka ndani yako, na inapanda inashuka. Kwa hiyo tusiseme tu baraka baraka, ni kazi ni kazi, na kuwa shida. Baada ya hapo sasa, haya ni maombi ya kwanza. Maombi ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 8, Yesu ameomba. Alikuwa anaomba kwa ajili ya kazi, alikuwa anaomba kwa ajili ya mabadiliko ya maisha yake, alikuwa anaomba Baba mtukuze mwanao. Lakini huku akienda kwa kigezo kikubwa begani mwake ameweka kazi aliyoifanya, aliyotumwa na baba yake kwamba nimeifanya. Sasa kwa kigezo hiki Baba mtukuze mwanao. Kule serikalini na maeneo mengine watu wanagoma kufanya kazi. Wakati mwingine wanafanya maandamano, wanataka mabadiliko ya mshahara, wanataka mabadiliko ya kupandishwa madaraja, wanataka mabadiliko ya kuboreshwa bonus na vitu vingine wavipate. Ni kwa sababu wamefanya kazi. Watu wa namna ile mara nyingi, na wale wenye vihelehele zaidi kwenda mbele ni wale waliofanya kazi naeleweka, wanategemewa na wamefanya kazi serikalini katika hali ya udokta, wamefanya kazi jeshini, wamefanya kazi sehemu nyingi mbalimbali, wamehatarisha maisha yao. Sasa wamefika mahali wanataka serikali ipandishe madaraja, wamefika mahali wanataka serikali wapandishe mishahara, wamefika mahali wanataka heshima, serikali itengeneze heshima kwa ajili yao kutokana na jinsi walivyojitoa kwa ajili ya serikali. Kwa hiyo namna hii sasa serikali nayo inafika mahali inawasikiliza kwa sababu wanafanya mambo makubwa kwa ajili ya kujenga nchi. Kwa hiyo hata hivyo, mbele za Mungu uweze kusikilizwa vizuri, mbele za Mungu uweze kuwa na kigezo kizuri, maombi yako yaweze kusikika na Mungu aweze kuyawekea maanani, yaweze kutenda kazi. Nenda na lile jambo ambalo Mungu amekutuma. Tusidanganyane tu kwamba sijui kuna nyumba, sijui kuna magari, ni sahihi, lakini unakwenda kwa kigezo kipi? Maombi ambayo unaweza ukaenda mara moja ukaombewa, haijalishi umetenda dhambi, haijalishi unaishi maisha gani, ukaombewa, ni yale ya kuhitaji uzima, upone mwili wako. Ni yale ya kuhitaji una mapepo yatakasike, una ukoma upone, ugonjwa, hayo hayana shida. Lakini maombi ya kuhitaji upande ni maombi ambayo yana gharama. Gharama yake ni kwamba lazima uonyeshe kazi uliyotumwa na Mungu wako. Mstari wa 9 mpaka wa 19 sitausoma, labda nisome tu mstari mmoja. Anasema mimi, mstari wa 9 anasema mimi nawaombea hao, siombei ulimwengu, bali hao ulionipa. Mstari wa 9 mpaka wa 20 anawaombea wale watu. Akawa anaiombea kazi yake pia. Baada ya kujiombea yeye apandishwe daraja, Yesu anamuomba Mungu akapandishwe daraja, anaonyesha kazi aliyoifanya, nimeifanya kwa uaminifu. Anasema nimefanya kwa uaminifu, anasema nimefanya kwa uaminifu na nimemaliza. Baada ya hapo sasa anamuomba Mungu ampandishe daraja, ampe utukufu sasa. Baada ya hapo sasa Biblia inasemaje? Inasema baada ya hapo sasa, ombi la pili, aliomba maombi matatu Yesu juu ya kitabu hiki. Ombi la pili akawa anaiombea kazi yake kwamba Baba, hao ulionipa wawe na umoja, hao ulionipa wawe na umoja, hao ulionipa wawe na umoja. Akawa anaiombea kazi yake isimame, anaiombea kazi yake iendelee, anaiombea kazi yake iendelee kusimama. Kwa hiyo kikubwa kinachotakiwa pia, ukishaiweka ile kazi, sio imeharibika. Nilienda mahali fulani nikahubiri, kuna watu hawajasimama, wamesimama, hujui. Nilienda mahali fulani, angalia pia matokeo ya ile kazi, iendelee kuisimamia. Endelea kuisimamia kazi aliyokupa Mungu, endelea kuiombea usiku na mchana, iombee. Yesu aliombea kazi yake. Baada ya kumaliza ile kazi akamuomba Mungu ampandishe daraja, Mungu ampe utukufu. Lakini pamoja na hayo, Biblia inasema kwamba akawa anaiombea kazi. Hatua ya pili, maombi ya pili ya Yesu Kristo ndani ya kifungu hiki, daraja la pili, maombi ya pili yalikuwa ni kuombea. Sasa Yesu anaombea nini? Anaombea wale wanafunzi.
Anaombea wawe na umoja, anaiombea kazi yake sasa aliyoifanya, maana wale ndio kichocheo cha kuendelea kuhubiri ulimwengu mzima mpaka leo tumeipata Injili. Ni wale aliowaacha. Akawa anazidi kuiombea kazi yake, anazidi kuiombea ile kazi, anazidi kuiombea ile kazi. Baadaye akafika mahali sasa yakawa sio maombi, mamlaka. Mstari wa 29, wa 24, mstari wa 24, Baba hao ulionipa. Mstari wa 24, 17 Yohana mstari wa 24, mlango wa 17 mstari wa 24, Yohana Mtakatifu anasema, Baba hao ulionipa nataka wawe na umoja. Anazidi kusisitiza kazi yake hiyo. Hii kazi Baba ulionipa nataka pia, anawaombea wawe na umoja, anaombea Mungu awalinde na yule mwovu, anawaombea msimamo waendelee. Baada ya kufanya ile kazi ya Mungu uliyopewa, inatakiwa pia ione matunda yake yazidi kuonekana. Ni wewe kuzidi kuiombea, ni kuzidi kuiombea. Unatoa sawa, zidi kuomba uendelee. Sio zamani nilitoaga nyumba, zamani nilifanyaga hivyo. Unasema zamani, endelea kufanya sasa ili Mungu akubadilishe maisha ya kwako, ili Mungu aweze kufanya nini. Pia iombee kazi yako, iombea, ombea kazi yako. Yesu alijiombea yeye, la pili akaombea kazi yake. La tatu kuanzia mstari wa 20, ombi la tatu ambalo Yesu aliomba, mstari wa 20 anasema, wala sio hao wala sio hao tu niwaombeao, ninaowaombea, lakini na wale watakaoliamini. Akaomba hata wale watakaoamini baadaye. Ndio maombi ya Yesu. Aliomba kwanza akajiombea mwenyewe, pili akaomba kwa ajili ya kazi yake, kwa ajili ya wanafunzi wake aliowaacha. Tatu, mpaka leo maombi ya Yesu yanaendelea kutenda kazi. Aliomba hata wale wanaoamini baadaye, miaka inayokuja, akasema hao pia Baba uwalinde. Lakini akakazia sana mstari wa 24, Baba hawa ulionipa nataka wawe na umoja. Kwa hiyo pamoja na hayo yote sasa, baada ya kuomba maombi yake ya pili akaombea sasa msimamo, ile kazi iendelee kusimama. La tatu sasa akawaombea na wengine wote. Pia unahitaji uombe kwa ajili ya mipango yako baadaye, huduma uliopewa mbali ya matunda yanayoonekana, pia omba uendelee kufanya, omba iendelee kufanya na iendelee kutoa matunda. Hii ndiyo msingi na ndiyo maombi kwa kifupi haya ya Yesu Kristo. Nitaka leo niongee hii, lakini kipindi cha pili tutaendelea kuona zaidi na zaidi maombi ya Yesu Kristo na maana yake aliyokuwa anaomba. Tujaribu kutafsiri, tujaribu kuona ndani alikuwa na maana gani. Lakini maombi ya kwanza yalikuwa na mambo matatu. La kwanza, aliomba kwa ajili ya maisha yake mwenyewe. La pili, aliomba kwa ajili ya kazi ile aliyopewa ya wale wanafunzi wake. Tatu, akaombea hata wale watakaoamini baadaye. Inatufundisha sisi kujiombea, lakini la pili kuombea kazi yetu tunayoifanya ya Mungu. Tatu, tuombee hata mipango ya baadaye ambayo hatujaifikia. Tusipange mwenye madaftari tu bila kuomba. Yale maono tuliyopewa na Mungu, yale maono na ule ufunuo tuliopewa na Mungu kwa ajili ya kutenda, ni kuzidi kuombea kazi zaidi. Basi niliomba tu kwa siku ya leo Mungu aweze kuwabariki kwa ujumbe huu mzuri, lakini kikubwa zaidi ni kutenda kazi. Kikubwa zaidi ni kuwa mvumilivu mbele za Mungu na kutenda kazi. Iangalie kazi, dai mshahara wa mabadiliko katika maisha yako. Mungu atakuwa tayari, lakini ile kazi ni kigezo. Kuna mtu mmoja aliletewa ujumbe na alikuwa Hezekia huyu. Aliletewa ujumbe na Isaya, anaambiwa utakufa, tengeneza mambo ya nyumbani mwako. Alifika mahali akakosea, lakini Hezekia anasemaje? Akasimama Hezekia akageuka ukutani, aliongea habari ya kazi kwamba Baba, nilifanya kazi yako kwa uaminifu, tena nilienda kwa uaminifu. Alihatarisha hata maisha yake Hezekia kwa uaminifu kwa ajili ya Mungu. Akamkumbusha Mungu, akamkumbusha Mungu. Mungu alipoiona ile kazi akasikia maombi ya Hezekia, akasema hapana, ninarudisha madaraja. Miaka 15 akamuongezea ya ufalme. Miaka 15 akasema hata vita haitainuka juu yako. Miaka 15 akasema hata magonjwa hayatakupata. Miaka 15 akasema narudisha na daraja, hata umri wa Hezekia ulikuwa huendelei kwenda mbele. Soma kile kitabu utaona. Kwa hiyo maana ya habari za Hezekia. Kwa hiyo Mungu anahitaji kazi, na kazi zina nguvu kuliko vitu vingine vyote. Kuliko vitu vingine vyote. Fanya lile ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Fanya. Amekwambia toa, toa kwa uaminifu. Amekwambia hubiri, hubiri kwa uaminifu. Alichokupa kifanye, maonyo, fanya kwa uaminifu. Migogoro na kuleta chuki kwa watu, hivyo sio vitu vya kukuletea baraka. Hata kama una mali, hata kama una pesa, mbele za Mungu ni shetani tu anaenda kujisifu kila siku mbele za Mungu. Lakini kama utafanya la Mungu, kamwe Mungu hatakusahau. Mungu akubariki. Ngoja niende kuomba sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, asante kwa ajili ya maneno haya ambayo tumeyanena Muda huu kwa ajili ya watu wako, na asante kwa ajili ya watumwa wako hawa wenye kusikia. Mtumwa wako huyu namleta mikononi mwako, mama huyu na baba huyu. Asante kwa ajili ya hudumu uliyoiweka ndani yake. Baba akaitende kazi, amekuwa ni mhitaji wa siku nyingi ndani yake, ndani yako amekuwa ni mhitaji wa siku nyingi ndani ya maisha yake, lakini Bwana Yesu mfalme wa neema, maneno haya yawe kumbukumbu ndani yake na akaweze kuyatendea kazi. Pia Bwana Mungu wa majeshi, naleta mikononi mwako nikiomba uzima kwa ajili ya afya yake, nikiomba uzima kwa ajili ya familia yake, nikiomba uzima pia ndani ya mwili wake, magonjwa na maroho yote machafu ya adui yakashindwa kwa mamlaka ya jina Yesu. Mahitaji yake aweze kufanikiwa sasa kwa mamlaka ya jina Yesu. Njia zake zote Mungu zikafunguke za kutukuza we Mungu, baraka zako Mungu zikae pamoja naye. Ninamuombea pia ile huduma uliweka ndani yake katende kazi sasa, ni kwa mamlaka ya jina la Yesu namleta mikononi mwako mtumwa wako katika jina la Yesu.